Akizungumza kwenye hafla ya kutoa ripoti ya utendakazi wa kaunti ya Bungoma, Oparanya anasema kaunti sasa zinaweza kufanya vyema, akimtaka waziri wa fedha kupeana fedha hizo kwa kaunti.
Pesa zinataka zije kwa kaunti, hatutaki kusikia sasa ni IFMIS imefungwa, IFMIS imefunguliwa. Ni kama mnapewa hewa kidogo, imefungwa kidogo, imefunguliwa.
Chairman, as governors of the Council of Governors, we want to say we are very proud of you. And we want to say that we do support you 110%.
Gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi John Lonyangapuo aliwashukuru maseneta kwa kupasisha mswada wa ugavi wa rasilimali, mwenzake wa Vihiga akisema kuwa vitisho vya kufungwa kwa kaunti vilichochea kupasishwa kwa mswada huo.
Wiki hii jana ilikuwa climax. I think the man who was on the hot soup for no reason for 2 days free was our chairman Oparanya, and everybody in Senate was fighting him.
Alitusiwa kwa Senate, lakini hakuogopa. Alisema ataendelea na akasema kwamba tutafunga counties, na kweli jana tulikuwa tumefunga.
Now, since the statement is over, we now direct that the CS Treasury and the control of budget should release money to county governments immediately.
Waziri wa ugatuzi Eugine Wamalwa akiwaunga mkono magavana akiutaja uamuzi wa gavana Oparanya kama wa busara.
Wakenya hawataki matusi kutoka kwa viongozi kuelekezwa kwa viongozi wengine. Wanataka tuje pamoja, tufanye kazi pamoja, wapate maendeleo katika kaunti zao ambao wanaishi.
I stand here to say to His Excellency the President of the Republic of Kenya to say, as the Chair of Finance and as Governor of Bungoma County, we want to say thank you for the leadership you showed to increase the allocation to counties by about 50 billion.
Kwa sasa waziri wa fedha ametakiwa kutoa pesa kwa kaunti ili shughuli mashinani ziendelee kama kawaida. Nikiripotia K24 kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni John Makubah.